Unajua ukweli saa ingine inaumaga watu, ukiongea ukweli inauma watu. Na mtu ajaye onja asali hawezi mwambia asali ni tamu. Anaweza ona hivi akwambia "Ah, asali haiwezi kuwa tamu." Juu hajai onja. Na hakuna mtu mjinga kama mwenye hataki kuonja yeye. If you have never seen good governance, wewe unaona Kasongo mbwegze tutam umepewa tao mbwegze mbwegze tutam una masenke mnakimbiza hawa mashoga. Yeye ako kwa Lexus pale yuko anakula vizuri, ana relax, ana pressure. Ati Nairobi kulikuwa kuna flood give. Wewe ushaona Nairobi kuna flood mpaka magari zinabebwa mpaka kwa manyumba za watu, mavi inaingia mpaka kwa nyumba za watu. Nilikuwa naongea na madhangu, mavi imejaa kwa nini yake, na madhangu anaishi mtaa poa. Wewe niambia watu wanaishi Kibich, niambia watu wanaishi Mukuru, watu wanaishi Mathare, watu wanaishi Koch, watu wanaishi Dandora. Sakaja kundu yake anakula fiti pali yuko, Kasongo anakula poa. Fala. Kuna swali moja kwa Wakenya wenzangu, swali moja tu. State House kumeflood, mvua watu wamenyeshewa, poleni sana kwa watu walinyeshewa, lakini naulizaje, State House kuliflood, kwa Sakaja kuliflood, kwa MP wako kuliflood, kwa Minister of Water kuliflood? Jiulize hiyo swali. Wewe unaishi kwa nyumba ya mabati unalia tutam tutam tutam, mkundu yako tutam, mkundu yako. Wewe unalia Kasongo, wewe unafikiri kwake, kwa watoto wake, kwa mandugu zake, unafikiri kuliflood? Kwa hao mapolitician unafikiri wameumia? 2027 is around the corner. Fikiria hiyo kura yako utapatia nani? Two term, two term, fully one term, fully one term. Kuanzia Sakaja mkundu yake, Kasongo huo, Jalango MP nani wote, kura yako unakuja na manifesto, unasema unafanya nini, na ukuwe na clean record, hujaiba bob. Jo, watu wangu jo, Nairobi watu wanaishi kwa waterfront, watu wana swim jo, kama una boat sahii jo, nasikia watu wako mdufo mbaya sana. Izeni jo, watu wangu, nimeona hizo mavideo jo, watu wameumia mbaya sana. Hakuna drainage bana, hakuna drainage. President alisema anataka kufanya ikae Singapore, imekuwa Singapore. Singapore imekuwa Singapore. Hey, jo Kasongo anafaa ende one term jo jamaa, 2027 watu wachukue kura, Sakaja, Kasongo, kila mtu aende. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Watu wangu mnasemaje jo? Habari ya watu wa Nairobi. Nimetoka kuongea na madhangu jo, nimesikia vibaya sana. Amenionyesha venye nyumba yake inakaa, kila kitu imekula maji, gari imeingia maji, maji tena, ananiambia ni ile ya sewage, ile ya mavi. Wala imeniuma, na najua kuna Wakenya wengine wengi sana wameumia hiyo design.
A southbound Blue Line train to Mall of America is due in 2 minutes.
Sasa Mungu kila kitu inakuwaga na kitu mzuri, inakuwaga na blessing in disguise. Ni Mwenyezi Mungu anaonyesha mnafaa mshughulikiwe na mnaibiwa kama drainage na mtaro na mavi haiwezi zuiwa ingie kwa nyumba za watu juu ya mvua kidogo. Hapa Amerika snow inanyesha mpaka inafika hapa kwa kiuno, na siku ya pili hakuna naingi kwa nyumba hata kuwa na flood aje. Hivi ndo Singapore inakaa. Kasongo aonyeshwe aache kudhulumu watu. Watu wa tutam, watu wa tutam, mnaswima manyi mlipewa maboti. Aye, one term siku zote, one term siku zote. Watu wa Singapore, watu wa Singapore. Singapore inasemaje? Angalia bana, angalia venye watu wanaishi. Unajua kama hujatembea tembea, hata mimi nilikuwa fala kabla nitoke Nairobi. Hawa watu si ati wako na ujanja kutuliko ama ni nini ama ni nini. Drainage zinafanya watu wanapewa shughuli, pesa inafanya, accountability iko, governance inaendelea, watu wanapigishwa mboka, watu we ni governor, we ni mayor, wewe ni nani, unakalishwa chini, unahesabiwa budget, tulikupea pesa fulani, ulifanyia nini, ulitengeneza nini? Nairobi iko na drainage ya mkoloni, iko na drainage ile British ilijenga, wale ma Britain, wale walami walituachia colonial drainage systems, and you're talking about two term, you're talking about governance. Ni aje watu wangu, niliweka video jo nikilalamika nikiambia Wakenya venye it is very sad manyumba za watu in 2026 after 60 something years of independence, sewage ina burst, mavi za sewage zinaingia kwa mamsikiti. South C nyumba zimejaa mavi, msikiti Masjid Nur watu wanaishi mtaa yangu, mosque imeingia mavi, imejaa mavi.
Drainage system. Niliweka video nikisema watu, we need good governance, we need politicians and leaders who will take care of our needs. Watu hapa fanatics, two term, two term, watu wameanza kunitukana kwa ma comments. Two term haikulishi, brother. Kasongo watu alafu wananiuliza swali lingine ati kwa nini Ruto alileta mvua? Si time ya Uhuru ilinyesha, time ya Kibaki ilinyesha. So juu tuliumia time ya Uhuru, tuliumia time ya Kibaki, pia time ya Kasongo tuumie? Si Kasongo alikuja kuomba kazi ama alikuja akakuja na Riggy G, ndo alituletea Riggy G, munafiki, mtu wa kabila, mashea, sijui nini. Mungu akampiga kidole akamtoa, ametuletea Soprano. 4 years ako juu ya gari Kasongo anasema campaign, anazunguka zunguka akiambia watu tutapanga, tutaweka mikakati, tutasonga mbele. Tunasonga mbele, tunaenda wapi? Capital city of Africa. Watu hapa TikTok unasikia wanakuambia Nairobi is the capital city of Africa. Capital city of Africa, sewage, mavi ya sewage, mvua kidogo inaingia kwa manyumba, kwa mamsikiti, kwa machachi. Alafu unaniuliza kwani Dubai hakuja? Wewe uliangalia ile rainfall ya Dubai? The amount of rainfall juzi na jana, it's peanuts to what happened in Dubai and Brazil pali kuna flooding, bro. In the modern world, countries have reservoirs, have big canals, have pipes za drainage ni kubwa zinatengenezwa. Kuna parchment areas, kuna Karura Forest, unaweza tengeneza pipe kubwa kubwa, hizo mavi na nini na hiyo maji ya mvua na nini, kila kitu iende itanyonywa na ardhi, ni manure huko kwa hizo, there are green areas all over Nairobi. Planning hakuna. Corruption is meticulous from the top up. Sakaja madimples ako City Hall anajibamba, State House kuna corruption. Watoto wa Ruto wananunua mabasi, wanakula poa. Wewe unaniambia two term. The fact that unaniambia ati tuchague nani sasa, Ruto ndo huyo, tuchague nani? Nani atamreplace Ruto? Mandate yake ilikuwa 5 years. Hakuna mahali alikuja 2022 tukapigia mtu 10 bila break. Hakuna mtu alipiga kura akapatia president miaka 10 bila break. President ni miaka 5, miaka 5 yake amefail, imeenda kuisha. Rigathi Gachagua is not a viable option. Ruto is not a viable option. The fact that politicians are reflection of the society, leaders are the reflection of the society. The fact that our leaders are crooks, conmen, comedians, all of them, that shows you how backwards and how doomed, how cooked we are as a society. Huku nje kwa developed countries hawajatushinda kitu, ni planning, ni accountability. Ukuwe mayor, ukuwe nani, unakalishwa chini, you have to say where you took the tax money, payers money. Kenya watu wanalipa tax. Exposure ni mzuri, tembea, enda Ethiopia, enda Ethiopia, ona Addis Ababa venye mambo inafanyika. Wanakuja kuniambia mambo ya Ruto, fala sana wewe na huyo Ruto na Sakaja na tutam wekwa manina. So mimi nikikuja kuvoice venye hustler mkuu, hustler bin anatusafisha na nakwambia one term ni fully one term, juu maendeleo lazima ifanyike. Chukueni kura, pigieni. Leaders should come with agendas, atuambie anataka kufanya nini na atuambie atafanya aje na atatoa hiyo pesa wapi, atatax wapi, ama atatupunguzia tax wapi, ama ata nationalize which product of this country, which raw material. Kwa hii masaa mimi naona tu mimi ni Sifuna, lakini pia yeye sijui kama atatuamulia ama nini, lakini Gachagua makachieth, two term makachieth, hiyo yote ni yenu, hapana tambua. Hey, Wakenya, Wakenya, we are cooked. Wakenya si mambo yetu ni noma. Niliweka video nikilalamika venye mavi naingia kwa enda waone venye macomment watu wanaongea jo, na mabloga wako hapa wengi wamelipwa na Kasongo wanitukane. Mi ukinitukana hakuna kitu utaniongezea na hakuna kitu utanipunguza, na mi sitafuti kupendwa na mtu na sijawahi lipwa na mtu mi niongee. Mi napendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, watu watanipenda bila mimi kutafuta upendo ya watu. Mamangu mzazi ndo mtu natafuta upendo yake na yeye ananipenda, alhamdulillah. Kuambia kwamba good governance ni haki yako, drainage mzuri ni haki yako, accountability, wewe kujua pesa yako ni haki yako. Watu wananiambia two term, what are the benefits of two term? Wewe niambie. Kasongo alikuja aliomba kazi, yeye ndo alileta Gachagua. The problem, Gachagua is the problem also, yeye ndo alimleta. Wewe toa akili ya ukabila kwa hesabu ya maendeleo ya nchi yako. Kabila yako haikulishi, kabila yako haikutumi kazi, kabila yako haikulipi paycheck. Wewe piga hesabu kama shareholder, kama taxpayer, kama a Kenyan who is looking for a future for his kids na anataka nchi yake iendelee. Juu ile tax unalipa, Kenya pays one of the highest Taxes in Africa, and it has one of the lowest development rates to tax collected. Hiyo ratio ukiangalia sasa, juu Kasongo alitumwa na Mungu atulinde tutam ama juu ulipiga ballot 2022 ni one term, two term, ama mi sioelewi. Mi tena unakuja kunitukana, ukinitukana utanisaidia. Niambia venye mi naweza kuambia venye drainage inafaa ifanywe ndo mambo iendelee. Mi ndakupatia example, enda Addis Ababa, enda Addis Ababa uone. Wachana na Singapore. Singapore hatufiki huko hata for the next 70 years. Angalia kwa jirani hapo, kama unataka blueprint ya venye utafanya kazi yako. Kwanza hata mi si mtu naongeaga siasa, mi sijawahi kuwa politically affiliated. Mi kupiga kura yangu kivyangu, kura nilipatia Abduba Dida na nishaipigia Wajackoyah kura. Kwa hivyo mimi na sijawahi kula bob ya mwanasiasa. Mimi hata Wajackoyah angefanya kazi. Na by the way, hata sijui bona mimi mnanisumbua, mnaniingililia ma comment, ma comment. Dunia hata labda itaisha. World War 3 inakuja, Iran na US, mambo imechemka na mpira ni first half huko. Second half watu wanaweza lipuliwa. Kwanza Wakenya walipatia Iran coordinates ya State House na Emirates Stadium. Sijui Emirates waliwapatia connection ya coordinates ya Emirates kwa nini? Ya State House tumeelewa coordinates, Kasongo alipiga piga mdomo. Lakini wacha Arsenal ibebe ligi. Na Arsenal pia ni swara, siku ile wanaenda kubeba ligi ndo vita inatokea. World War 3 si wakazie tu. Mi hiyo ndo sina mambo. Mi niko poa, alhamdulillah, naishi maisha poa, sina baresha. Nawaambia tu ukweli, waume si waume.
Ladies and gentlemen, welcome to Singapore. Discover the iconic skyline, the bustling streets, and the vibrant energy that never stops. This is Singapore, where every moment is unforgettable.
I can fix that.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob, zile vaifa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize the sky's the limit, ili video onyeshe tiris ndiapatiwe degree, simaanishi chebi nkisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.